أشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumeanza na silsila yetu ya mihadhara mwaka 1000 wa Hijiria 1349. Hizi ni silsila al-akh ndugu yangu ameziweka na ametutaka sisi tuwe tutatabaruk na sisi kujaribu namna gani kumweleza huyu kiongozi wetu ambaye kwamba sisi hatumpendi. Utaona statement yangu imeanza ngumu sana, yaani kiongozi wetu ambaye kwamba hatumpendi, na nitakupa nukta fulani utaelewa kweli sisi hatumpendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hizi hali ambazo kwamba tuko na leo. Tutajaribu kwenye silsila hizi za 10 days kwa kwamba leo ndio nimeanza mimi, kisha kuna wengine watakaokuja ni mahodari zaidi kwa kila kitu kuliko mimi. Tapata wote au kama ninavyoelewa ninavyoona ile taratibu, sote tujaribu kumweleza Mtume ni nani, twatakiwa tumjue, twatakiwa tufanye nini, alichokiwata twatakiwa na sisi tukifuate, au kuna kazi gani twatakiwa sisi tuifanye baada ya yeye kufariki sallallahu alaihi wasallam. Mimi kifungu changu ni mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza katika hii topiki yangu niliyoipanga na kichache nitakachokuzungumza na kuelezana, kuna vifungu fulani nimevigawanya mahaba ya masahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tabi'in mahaba yao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha hawa masahaba walipata faida gani kumpenda Mtume, nini faida walioipata? Kisha nikikupa ile faida waliokuwa nao wale masahaba, ndio utaelewa sisi tumekosa nini katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hasara yetu iko mahali gani. Ndugu zangu Waislamu, mahaba ya kumpenda Mtume ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni lazima kila binadamu ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu kweli, baadhi ya watu wamempenda, na tumeona historia za watu pia wasiokuwa Waislamu wamempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaonesha taadhimi yao na kumsifu kwao Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao si Waislamu. Ndio mimi nikasema ni amri ya kutoka kwa Allah Jalla wa Ala kwa binadamu wote wampende Mtume. Na Muslim wana njia zao za kumpenda Mtume, na sisi Waislamu tuna njia zetu tuliowekewa za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya iliyosomwa hapa iliyoko katika Sura At-Tauba yatutosha aya hii kuitumia kuzungumzia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaitafsiri hii aya mwisho kwa sababu ndio itakuwa ni nasaha yangu kubwa iko kwenye hii aya.
Lakini kwanza tujue mahaba ya kumpenda Mtume ni amri kutoka kwa Allah Jalla wa Ala. Mwenyezi Mungu ndio ametaka sisi tumpende, na masahaba kweli walisikiza amri ya Mtume wakampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja na dini ya Kiislamu, yani alipotumilizwa katika miaka 40, utaona hawa masahaba walimpenda Mtume au Makureishi walimpenda Mtume kabla hajapewa utume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona baada ya kupewa utume wakampenda zaidi. Kabla hajapewa utume tayari alikuwa ni as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Hii ni nickname alipewa na Makureishi wakiwa wao ni makafiri, tayari washampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye, baada ya kuwa kumjua huyu ndio Rasulullah yule waliokuwa wakimtarajia, wakampenda zaidi. Hii ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Uislamu haukatazi kupenda kitu chengine. La, Uislamu umekataza kupenda vitu zaidi ya kumpenda Mtume Muhammad. Hii imekatazwa. Lakini waweza ukapenda magari, waweza ukapenda mafootballers, waweza ukapenda politician. Uislamu ukataza, mpende mke wako, apende watoto wako, ipende kazi yako, lakini limit tumewekewa. Kwenye mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad hakuna limit. Mpende Mtume Muhammad kadri unavyoweza, na hakuna mtu yoyote aweza kumpenda Mtume 100%. Sasa jitahidini 60, mwenye kumpenda Mtume 30, mwenye kumpenda Mtume 20%, jitahidi, kwa sababu hufiki kwenye 100. Lakini vitu vingine vimewekwa vipimo. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuwekee vipimo? Ukimpenda mke wako mpende kiasi fulani, ukimpenda babako mpende kiasi fulani, ukiipenda kazi yako ipende kiasi fulani. Na utaona hivi ni vipimo. Utaona katika Qur'anul Karim pia imetutahadharisha, ikiwa babako mamako wapende utakavyowapenda, lakini wanapokuambia umshirikishe Mwenyezi Mungu, fala tuti'huma, usiwatii. Mwenyezi Mungu akambatana nao. Hakuna mahaba ya mama amekutuma pombe, ya baba amekuambia usiswali, hakuna tena mahaba, wachana naye. Unaona Mwenyezi Mungu anatuwekea limit ya kumpenda baba na mama. Na mke wako pia mpende zaidi ya kupenda kitu kingine, lakini isizidi au isifike pale kipimo cha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mke wako utampenda, lakini mke wako ikifika limit ya kwamba usiswali, hapo hakuna tena mahaba. Mwenyezi Mungu akamwambia achana na huyo mke, tena wachana naye haraka. Na mfano huu ni Mtume alikuwa nao kwa wake zake. Wake zake walipokuwa wamtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadilishe maisha yake na mitindo yake, ya kuwa Mtume kula kwake akila hali kushiba, nyumbani chakula ni maziwa na tende. Wanawake wakiangalia wake zake kina Nana Aisha radhiallahu anha wasema walikuwa wakipiga 1 week, 1 2, second week, third week, haendi jikoni, hakuna kupika. Walipomtaka Mtume abadilishe mtindo wa maisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya yake ambayo kwamba aya yenyewe Mtume alikuwa mkali kwa wake zake, ikiwa mwataka kukaa na mimi kaeni na mimi, ikiwa hamutaki nendeni zenu. Hiyo ndio ilikuwa statement direct. Na mke wako na mke wangu mpende sana, Na mke naye ampende mume sana, lakini ikifika kwenye mahaba ya Mtume hapo hakuna kusikizana. Utaona mahaba ya Mtume na mahaba ya kupenda vitu vingine Mwenyezi Mungu ametuwekea, lakini tofauti sana. Na utaona kwenye hii aya kwa nini Mwenyezi Mungu akatuwekea limit kutokana na maisha yetu tutakavyoelewa. Ni maana mahaba ya kumpenda Mtume ni lazima, ni faradhi. Lakini utaona kaida ya Mtume aliyotuwekea sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi zake, pale kwenye mfano tu mmoja, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man lam yashkuri nasa la yashkuru Allah, ikiwa huna tabia ya kumshukuru binadamu mwenzako, huwezi kabisa kumshukuru Mola wako. Lazima upractice kumshukuru binadamu mwenzako, ndio utaweza kumshukuru Mola wako. Wewe kuja kuswali hapa ni shukrani, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiingia chooni wamshukuru Mwenyezi Mungu kusoma dua, ukitoka chooni wamshukuru Mwenyezi Mungu, ukilala unamshukuru Mwenyezi Mungu, ukiamka kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haina impact kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, kwanza jifundishe kushukuru binadamu wenzako. Tajiri yako akikulipa mshahara mshukuru, mke wako akikupikia mshukuru, watoto wako wamefanya amri umemtuma akaja mshukuru, rafiki yako amekusaidia uko naye siku zote mshukuru. Ndio utakuwa na impact ile shukrani yako ya kumshukuru Allah jalla wa ala. Sasa utaona formation ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumshukuru Allah jalla jalalu. Kwanza jifundishe kushukuru binadamu, kisha ndio kumshukuru Allah jalla wa jalla. Angalia na mfano huu nitakuletea wa mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye maneno yake, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hii hadithi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. La yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu. Yani huwezi kuwa na completely imani 100% mpaka umpendelee mwenzako zaidi ya kuipenda nafsi yako. Angalia wakati wa mahaba hapa, hatujaenda kwenye mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Mtume akwambia mshukuru binadamu mwenzako, kisha ndio umshukuru Allah jalla wa ala. Katika mahaba Mtume sasa atwambia kwanza mpende mwenzako kabla ya kumpenda Mtume. Mahaba yako wewe ya kumpenda Mtume yatapimwa au uzani wake, weight yake ni baina mimi na yeye kwanza. Ikiwa atakuzungumzia mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza mimi na yeye tupendana kiasi gani? Wanipenda mimi kiasi gani? Ndio nikikutafsiria hii aya, wewe ndio tutaelewana. Lakini moja kwa moja, wallahi mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza katika mahaba yake ya kumpenda, hawi ni mwenye kuamini mmoja wenu, atakuwa wewe huna imani kamili. Ikiwa walala usiku umeshiba, jirani yako ana njaa, jirani yako Muislamu. Angalia kipimo cha mahaba kwanza Mtume alipokuwa atupimia sisi, yani umpende mwenzako zaidi ya nafsi yako, kisha pale utakapoambiwa umpende Mtume, hapo ndo utaweza kuelewa mahaba ya Mtume ni kitu gani. Utaelewa vipi masahaba mahaba yao ya kumpenda Mtume Na wewe hunipendi mimi, na mimi sikupendi wewe. Utaelewa vipi kumshukuru Allah Jalla Jalalu ikiwa hujui kumshukuru ndugu yako? Ikiwa huwezi kumshukuru imamu au huyu aliyesoma Qur'ani hapa, basi hata kumshukuru, kumcongratulate, kumpa hima, utaweza vipi wewe kumpa hima maswahaba na mitume wake? Na wewe ndio utaona hapa watu yale mahaba wamekuwa hawana mahaba kumpenda mtume, kwa sababu kuna lackness, kuna upungufu wa mahaba baina yetu sisi Waislamu. Wewe ikiwa hatupendani mimi na wewe, ndio utamwona mtu ameruka moja kwa moja hampendi masahaba. Utamwona mtu ameruka moja kwa moja hampendi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukijaribu kuangalia ile ule ukosefu wa mahaba ya kumpenda Mtume, utaona huyu ameanza huku nyuma. Kwanza ameanza kudharau watu, ameanza kutukana watu, ameanza na tabia za kudharauliana na kutukanana, ndio akaona sasa wamekwisha. Amemtukana Ustadh Omar, akamtukana Ustadh Hamza, akamtukana Ustadh Ali, wamemalizika sasa msikitini. Sasa wenda kwa sahaba, aona watu wamekwisha sasa. Sasa twende kwa sahaba. Akimaliza na masahaba sasa tumtukane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini utaona ile formation hapa ninapojaribu kukueleza hadithi ya Mtume kupendwa ni 100%, haina mushkili, ni faradhi. Lakini hatuwezi kumpenda Mtume sisi kwa sababu kuna formation, kuna strategies zitakazokufanya wewe uwe kama masahaba utakapoelezwa sahaba fulani na mahaba ya kumpenda Mtume, wewe ndio hapo tutakubaliana. Wewe utaelewa vipi nikikwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahihaini akitupa mate yake saliva, masahaba hawataki yaguse ardhi, wanayashika. Utaelewa nini? Lakini hatutoelewana, bali mwisho utasema haya si mahaba tena, hii ni shirki hii. Kwa sababu gani? Zile strategies za mahaba ya kumpenda Mtume hujazipita. Ukisha kuzipita wewe, hapo tutakuwa tutaelewana na utazielewa hizi hadithi na mifano ya masahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa kuna upungufu tu ya mahaba baina yetu sisi, hata huku mbele haina haja kuelezana. Sasa utaona nikisema kwamba sisi hatumpendi Mtume, moja kwa moja tushaelewana kwamba sisi wenyewe hatupendani. Imamu yuko hapa, kuna wengine watamani imamu huyu atolewe, kuna mwingine amtamania mwenzake azame, kuna mwingine amtamania mwenzake afe, kuna mwingine akisikia mwenzake ampata shida kwake ni raha. Lakini la, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Angalia Qur'ani inavyotueleza, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina ma'ahu, na wale alo pamoja nao, ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum, ambao kwamba wale walio pamoja nao ni masahaba. Ijapokuwa kuna mafasiri wengine lazima tuingiza sisi, lakini ashiddau ala al-kuffari, hawa utajua kama wewe umo ama humo. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja na Mtume. Basi jamaa, si hata sisi Waislamu tuko na Mtume? Aisikize aya mbele, ashiddau ala al-kuffari, wale waliona Mtume ni ashiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, ni wakali kwa makafiri na ni warehemu zaidi kwa Waislamu wenzao. Utajiona wazi ushatoka huku mwanzo, hata kama utakujiekaeka utajiingiza lazima lazima uingie mguu mmoja mmoja huko, lakini ukija huku mbele ruhamau bainahum, utajiona wazi kama huko wewe na mimi hatuko. Utaona tayari tushatana.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa pamoja na wao, lakini wale waliokuwa pamoja na wao ni maswahaba. Hao ndio watu wa mwanzo tuweza tukawaangazia. Wachana na tabi'in na sisi na mifano, la, tuangalie tu yale mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba waliokuwa nayo ya kumpenda na yaliwafikisha wapi, na sisi namna ya kumtweza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefika wapi? Tena tujiona tuna akili sana na teknoloji tulionayo, lakini mbele ya masahaba sisi hatuna maana kabisa. Kwa kipimo cha mahaba yetu sisi kwa Mtume na kipimo cha masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Formation ya kumpenda Mtume kwanza ni mimi naye kupendana, kisha baada ya hapa ndio tutakuja kwenye ile hadithi nyingine kwa Sahihi Bukhari ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ana. Sasa hapa ndio twaje pale tunapopatana. Baada ya kwa wewe tupendane mimi na wewe, wanisikitikia uchungu wako ni wangu. Na ziko hadithi nyingi, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, ziko hadithi nyingi za Mtume anaposisitiza tupendane. Kwa sababu gani? Tukipendana sisi ndio Mtume ataingia vizuri. Ikiwa sisi hatutopendana, mahaba ya Mtume hayawezi kukaa katika moyo wa Muislamu mpaka kuingia mahaba ya kumpenda Muislamu mwenzako. Naam, kunao kuteta, kunao kukosana, lakini yale mahaba yasikutoe ikawa wewe sasa ile hasira yako iko juu kushinda amri ya Mtume. Mtume ataka sallallahu alaihi wasallam ataka sisi tupendane. Kweli mimi nimekukosea, lakini kule kukukosea kwangu kusizidi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani bado tuhurumianeni, tusikitikianeni, hata kama mimi nimekuchukia. Hii ndio amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani ya Muislamu yoyote haiwezi kufikiria 100%, 100% kamili, mpaka mahaba yako ya kupenda vitu vyote yawe chini ya mahaba ya Mtume. Babako, mamako, watoto wako, umpende Mtume zaidi ya babako, umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mamako, umpende Mtume zaidi ya mke wako, umpende Mtume zaidi ya watoto wako. Hiyo ndio imani itakuwa kamili. Kinyume na hivi, imani yako itakuwa na matata milele. Na hapa ndio utaona Sayyidina Ali radhiallahu anhu na kina Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu na kina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu na baadhi ya masahaba, mahaba waliokuwa nayo wakipendana wao kwa wao ni ajabu, kabla hujazungumzia mahaba yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wacha propaganda hizi zilizokuja juzi na jana, sijui sahaba huyu amtukia, huyu amtukia, wachana na hizo. Ukweli.